Frank, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Fresh, uko vizuri?
Sana, niko gado na bahati nzuri nimefika hapa kuanzia saa 9 kama sikosei.
Mapema sana, tinted nini kali, yani una wasiwasi.
Ya mapema kwa sababu ukiondoa mechi ya Simba na Yanga, hii ni dabi nyingine ambayo inaweza ikaifanya siku yako ikawa nzuri. Mitandao ya kijamii ikapagawa kama ulivyoona walivyopagawa kuhusu Kisinda, oh hachezi hachezi. Haya hachezi, tukutane uwanjani.
Lakini mitandao iwe mizuri kwa siku ya leo kama ambapo mambo yakienda vizuri huku Yanga mkiondoka na ushindi. Lakini kama wazee wa Pira Iriza wakichafua hali ya hewa itakuwaje?
Kwa Azam sina cha kupoteza kwa sababu msimu uliopita kanipa nyumbani na kwake. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa Azam nikikutana naye. Labda kitakachowasaidia Azam leo, waambie tu benchi lao la ufundi pamoja na viongozi wa bana, hii mechi tusiicheze. Yanga wachukue pointi 3 kiasi kwamba watakutana na adhabu kwanza ya TFF, watakutana na adhabu ya bodi ya ligi na mashabiki wao wale 16 watawashambulia.
Wanasema msikariri. Halafu sasa kwa taarifa yako, kwani wewe hujui kama kuna kocha mpya kashatua? Ana mCV mkubwa huo.
Si tuna mtaalamu wa kuwafukuza makocha anaitwa Profesa Nabi.
Kapita sehemu nyingi sana.
Ameshamuondoa kocha wa Simba mpaka sasa hivi yuko airport pale. Nasubiria tu, wananisubiri pale airport mimi saini yangu aondoke, kwa sababu mimi wakati anatoka kwao kuja pale mimi ndo nilimpokea pale airport.
Hey, Frank bwana.
Yeah. Hey, anasainishwa mkataba wa miaka wa miezi 3, mimi ndo nilitia saini pale. Kwa hiyo sasa hivi tukienda sasa hivi airport pale tunamkuta pale.
Sasa wewe kocha Azam umemwona? Katua leo afu kaenda kwanza kambini katulia kidogo afu baadaye anakuja zake kwa Mkapa anakuja kuenjoy, anaangalia vijana wanavyopiga mwingi, yani wanapiga kazi. Hataki kumwangusha vijana.
Kwanza ni washukuru Azam kwa hilo walilofanya. Walishagundua hii mechi ina aina gani, kwamba kocha aliyepita maana yake tushampiga nje ndani, umeelewa? Kwa lazima watuletee kocha mpya, na sisi tutamwadabisha. Sisi ndo wataalamu wa kukaribisha makocha wapya, na sisi ndo wataalamu wa kuwaondoa makocha wapya. Kwa hiyo kocha wa Azam karibu, hii ndio ligi ya Tanzania bara, bingwa wake ni Yanga. Msimu uliopita kufungwa mechi hata moja, akiwa anakudai pointi 6, alikupiga Chamazi akakupiga na Taifa hapa. Leo nakutana naye tena. Kwanza nikupe pole kwa sababu gani? Leo anakwenda kukutana na ile neno utatoa utoe. Kwa sababu gani? Tuna wachezaji wa aina hiyo. Ukikutana na Aziz Ki utatoa utoe. Muulize Shabalala atakwambia uwanja huu hapa. Shabalala timu ya taifa inacheza, timu ya taifa ya Tanzania, kaambiwa tu Aziz Ki yuko jukwani, kapigwa tobo lingine hapo kama unakumbuka. Kwa hiyo Shabalala akisha nani Aziz Ki akisha kupitia ana tofauti na Popo Bawa.
Hamna bwana.
Unajua Popo Bawa
Acha bana, mbona mkorofi Franki?
kwa wataalamu wa Popo Bawa, Popo Bawa akikupitia lazima utangaze, usipotangaza na kurudia tena. Kwa hiyo Azam ametangaza, hajatangaza tunamrudia tena.
Kwa hiyo naamini kwamba wazee wa Pira Iriza leo watoboi hapa dhidi ya Yanga.
Hawezi kutoboa sana sana, wa focus kutafuta sare ambayo mimi siwezi kumpa sare. Nikimpa sare Azam nitakuwa mimi nimejishusha CV yangu, kwa sababu msimu uliopita amenipa pointi 6. Alafu leo hii nikutane na Azam tena aanze kunisumbua kichwa. Beki ndio wale wale. Wameongeza vijana kweli, lakini unapoongeza vijana, wameongeza vijana, timu ambayo imemfunga Azam msimu uliopita mara mbili.
Watu kazikazi waliongezwa, umeona eh?
Na mimi nimeongeza watu, nimemuongeza Bernard Morrison pale. Bernard Morrison kwa wachezaji wa Azam sasa na wachezaji 7 pale wa Azam. Aziz Ki sasa na wachezaji 9 wa Azam.
Mbona hivyo? Bwana sio kweli.
Umeelewa? Leo hii mimi niwaambie tu kwamba hata sasa hivi tukisema tuchukue ule Ambundo tumpege Azam, watampigia makofi tu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hawana mchezaji superstar. Superstar wao ni yule yule wa miaka ile yule ambaye huyu nani huyu?
Nani huyo?
Agremosi. Agremosi ndio superstar wa Azam. Labda akipata penalti anapiga yeye, faulu apige yeye. Umeelewa? Na leo nimwambie tu Agrey, wasikutegee wewe kila siku. Mechi ya mwanzo ya Chamazi walikutegea sana. Ulitoka kichwa, ulitoka umeshika kiuno, wasikubali wakutegee leo. Wewe bana leo cheza relax kwa sababu kwanza umri umeenda, tuacheze sisi Yanga tufanye mambo yetu.
Wacha tuone, mimi niwatakie kila la heri Yanga leo.
Asante sana, asante sana.
Naona muongozana na warembo kweli kweli hapa.
Hawa wadogo zangu nao wanaipenda Yanga sana.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Lilian.
Ila unaipenda kweli Yanga au kwa sababu Frank Yanga anaipenda Yanga na ukaona ngoja tu utupie ufuatishe hivyo hivyo?
Mama, mimi shabiki kindakindaki wa Yanga.
Umeanza lini kushabikia Yanga? Angalia basi kamera yetu kule.
Mimi nimeanza muda mrefu sana kushabikia Yanga.
Mchezaji gani unamkubali pale Yanga?
Mimi namkubali sana Mayele.
Kwa nini Mayele?
Mayele ni mchezaji mzuri sana. Yaani akishaingia uwanjani tu uhakika kutetema yani.
Unafurahi yani?
Uhakika yani.
Unaona leo na Azam hapa atatetema Mayele.
Mayele lazima ateteme.
Kweli.
Kipindi cha kwanza tu lazima ateteme Mayele.
Mara ngapi anatetema leo?
Leo mara mbili.
Haya, acha tuone namna gani mambo atakavyokuwa eti eh. Mimi nikutakia kila la heri.
Haya, asante.
Shoga yangu vipi, mbona uko mbali? Njoo kwa hapa. Umependeza mwenyewe afu white, yani white. Mimi nikikutana na weupe wenzangu, mambo mzima.
Poa. Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehe, majina zuri mashallah.
Yeah.
Unamkubali nani Yanga? Au wewe sio Yanga umekuja tu kuangalia?
Mi Yanga damu damu.
Bwana we.
Yeah.
Nani unamkubali?
Namkubali Aziz Ki, Mayele, Fei, wote hawa nawakubali.
Bwana, leo atashinda Yanga hapa kwa Azam?
Yeah. Leo nashinda vizuri sana.
Nini kinakupa ujasiri mpaka unasema Yanga anashinda leo?
Lazima nishinde. Mi mbili tu zinawatosha.
Moja nani anatupia?
Mmoja pia Mayele.
Nyingine?
Morrison naye anapiga moja.
Bwana bwana.
Yeah.
Wacha tuone au vipi?
Yeah.
Unaweza kuwasikia hapo Frank Yanga ameweza kutuambia ni wadogo zake. Tunafahamu Frank ni mwanachama lakini pia shabiki wa Yanga kwa muda mrefu sana. Na mara kadhaa inapokwenda Yanga naye tunakutana naye. Sisi tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange huo Dar es Salaam Derby kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani ni nani. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Tufuatilie kwenye mtandao ya kijamii kote kwa jina letu.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!